Moja ya jambo ambalo wengi wamekuwa wakituuliza, atakwambia mimi nilipima nina vidonda vya tumbo lakini tumbo langu haliumi, shida ni nini? Sasa kaa hapo niweze kukupa maelekezo ili uweze kufahamu. Kama umeambiwa una vidonda vya tumbo lakini hauna dalili yote tumboni, na maana changamoto yako vidonda vyako viko hapa wapi? Kifuani. Hiyo ni aina ya tatu ya vidonda vya tumbo au vinapatikana kwenye koo la nini? Koo la chakula. Mara nyingi ukiwa na hivi hautahisi chochote tumboni, kwa sababu unakuta tumbo lako liko vizuri, halina changamoto yoyote, ila kifuani kuna changamoto, kuna vidonda vimeshajitengeneza tayari, asidi ikipanda kifuani inakuunguza. Na unakuwa unapata dalili zipi? Utahisi kama kuna kitu kimekukaba kooni, utahisi kama chakula kikipita kinapita kwa maumivu makali sana, lakini pia unahisi pia hata kupumua unakuwa unapumua kwa shida. Ni kwa nini? Kwa sababu ile asidi ikiongezeka huwa pia ina asili kwenye koo la hewa, ina asili kwenye njia ya upumuaji moja kwa moja. Kwa hiyo hakikisha unatafuta tiba sahihi ya kuweza kukusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Vidonda vya tumbo havimaanishi tu kwamba unaweza ukawa na maumivu, lazima uwe na maumivu tumboni, la hasha, unaweza ukawa na maumivu yanayopatikana kwenye koo la chakula. Kama utakuwa na swali lolote, kama una changamoto yote ya kiafya, basi usisite kuwasiliana na mimi. Naitwa Dr. Jimmy, niko Mwanza. Kwa walioko Mwanza, ofisini kwangu iko Mkolani nyuma.